Bwana, mimi kwa jina naitwa Ibrahim Shamte, mkazi wa Mbagala Rangi Tatu. Sisi bwana tuna masikitiko, Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie. Sisi tumeletwa barua hapa za kuhama, ambapo barua zenyewe ziliandikwa toa biashara yako na toa kibanda chako. Sisi tuna makazi hapa tangu mwaka 80 tunaishi hapa. Wazee wetu wamenunua hapa kutokana na halmashauri ya jiji, wametupa namba za nyumba, tunalipa manispaa, tunalipa kila kitu cha serikali. Wazee wetu hapa hawakuvamia, walinunua kwa serikali ya mitaa baada ya kuwa poli la miaka mingi, wakashawishiwa ili wauziwe wajenge makazi ili kupisha uhalifu. Wazee wetu wengine walikubali, wengine walikataa wakanunua maeneo hayo waliokubali. Mpaka leo huu mji umekuwa mji na mji umekuwa na thamani, na kila inapokwenda ikikaa miaka miwili mitatu tunatishwa hapa, wanakuja watu, mnaishi hapa, mna vibali gani? Au mnaishi hapa mna karatasi gani? Tunaitwa serikali ya mitaa, tunapeleka dokumenti zetu, wanasema basi kama hivyo mnaishi kisheria, tunarudi. Tukikaa miaka minne mitano tunabandikiwa makaratasi, bwana mnatakiwa muhame. Hatuendi kokote, mara nyingine tunakaa lile jambo linaisha hivi hivi, umeona. Lakini safari hii limekuja jambo hili, tumeletewa barua sisi, toa biashara yako kwenye eneo la wazi, toa na kibanda chako. Tukiangalia sisi tuna makazi ya kuishi, sisi tuna makazi tunaishi na watoto wetu, watu wamezaliwa hapa, wameolewa hapa, wamekulia hapa, wazazi wetu hao walionunua wameifia hapa, tumezika hapa. Mpaka hii leo ni masamani yetu, ni tunaishi hapa. Leo serikali imekuja inatuambia tuondoke, tena notice ya mwezi mmoja pasipo malipo aina yoyote, na wala tujashirikishwa kuitwa hata kwa mtendaji au serikali ya mitaa, bwana kuna jambo moja au lingine. Hilo jambo halijafanyika. Kwa hiyo jambo linaenda yani kwa mabavu tu, hamna kingine zaidi ya hapo. Kuna watu wenye pesa zao, wana maeneo wamepigiwa stop kujenga. Kwa hiyo watu wanatuforce tutoke hapa, waweke watu wengine ambao washachemka sehemu nyingine kujenga mafremu kama maeneo ya stendi mwendo kasi zijengwa fremu zimepigwa stop. Kwa hiyo watu hawa ambao wanawadai hela zao wameona hamna jinsi, waje kwa sisi wanyonge. Sisi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa na Waziri wa Ardhi Mzee Pinda, tunakuomba tusaidie swala hili. Sisi walala hoi hatuna chochote. Mimi leo unaponitoa na watoto kama hawa na wake wawili, naenda wapi? Na kuomba tusaidie ili tupate haki zetu za msingi. Sisi hatubishi kutoka. Kama kuna mipango ya serikali inataka ifanye kimaendeleo ya nchi au kijamii, sisi hatuna sababu ya kubisha kutoka wala nini. Lakini tunatoka vipi? Sisi tuko hapa, nguvu zetu wazazi wetu wamewekeza hapa, na sisi wenyewe wazazi wetu waliofariki na sisi tumewekeza hapa. Tunaishi hapa na makazi yetu yote yako hapa. Kwa hiyo sasa mheshimiwa, hatugomi kutoka na jambo la serikali, hatugomi hata siku moja.
Tuna malalamiko kupitia serikali kuanzia ngazi za chini mpaka za juu, waliko watusikie. Tumeletewa barua awamu ya kwanza kwamba panahitajika hapa paondoke. Sawa, hatukatai. Hii ardhi ni ya serikali na sisi tuko chini ya serikali, na maamuzi yoyote katika ardhi inatoa ni serikali, isipokuwa kuna taratibu zinatakiwa zipangwe. Tumeletewa barua siku ya kwanza tukapewa mwezi mmoja, haraka haraka tu, ili hali serikali inajua hapa tuna chini ya miaka, sio chini ya miaka 30 au 20, ingawa hili eneo ni la uvamizi, lakini wakati tunaandaa mazingira wanatuona, lakini kwa sababu walijua ni wananchi wao tunatafuta riziki, waliamua kukaa kimya. Leo hii tumeshajiwekea makazi ya kutosha, mazingira ya kutosha kutafuta riziki, wanakuja ghafla tu barua kutupa siku 30 tuondoke. Hii serikali huko iliko inaomba itusikie na ituangalie kwa jicho la tatu au la pili. La pili, baada ya hiyo barua mwezi mmoja kupita, vilikalika vikao, lakini majibu hatukuyapata yaliyokuwa sahihi. Vikao vimerejesha mrejesho gani? Jana tarehe 3, baada ya huo mwezi wa barua kuisha, maana ule mwezi wa barua tulipewa kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa pili mpaka wa tatu, tarehe wa pili tarehe 28 tuwe tumepisha, hatukutekeleza. Jana wamekuja wanatuwekea alama kama hizi unazoziona, wanatupa siku 15 tuwe tumeondoka. Je, sisi ni watu au mbuzi? Wakumbuke sisi haya ndo mazingira yetu ya kutafutia riziki. Kodi tunalipa, ushuru tunalipa. Kwa hiyo basi serikali huko iliko itufikirie mara mbili na mara tatu. Hii Sio vita, ila sisi tuko tayari kutii amri, lakini amri ije na taratibu zilizokamilika.
Jina langu Mwanjaa Amani Ndugu. Mimi nimeshangaza jana katika nyumba yangu Mbagala, mimi mkazi wa Mbagala rangi tatu, wamekuja kuandika ambaye wamenambia mwezi wa 3 tarehe 3 ndio mwisho hapa kukaa katika makazi. Tumepewa barua mwezi mmoja tuondoke. Je, tutakwenda wapi? Na mimi hapa ndio kwenye makazi napoishi miaka chungu mzima, wajukuu wamezaa, wameolewa. Sasa leo naambiwa niondoke bila chochote. Sasa leo kilio changu nalia kwa mwanangu Pinda, kwa mwanangu Waziri Pinda wa Ardhi. Kilio changu najua utajua kilio changu kunililia kwa wakubwa wote wa serikali, kwa mama yetu mpenzi muelewa. Leo wazee, mimi nitakwenda wapi? Sina miguu, sina kiuno, nakwenda na miguu mitatu na fimbo, nasota. Leo nitakwenda wapi? Nimeambiwa niondoke katika nyumba yangu nilioishi miaka chungu mzima.
Ombi langu kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba atufikirie sisi wananchi wa Mbagala rangi tatu hapa, kwa sababu tupo hapa miaka mingi kama nilivyosema, tupo hapa kama mimi nipo hapa miaka 20 sasa. Tunafanya biashara na wengine wana makazi yao hapa, wanaishi hapa, wanaendesha familia zao, wanasomesha watoto shule kupitia hapa. Sasa inapokuja bomoa bomoa, tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie.
Pale pale majibu yangu ya barua yao walioniandikia niliwaambia kwenye kikao. Kwa maneno nikawaambia mtaandika barua, lakini barua ina michakato mirefu. Sawa eh? Mpaka ije kupata majibu inaweza kachukua muda mrefu. Mimi niwaombe nyinyi, niliwaomba kwenye kile kikao, kama mtakuwa mko tayari, nimuombe mkurugenzi tukae naye kikao cha pamoja cha haraka, ili nyinyi kupitia kamati yenu mtakayounda, wawakilishi wenu na mkurugenzi, tukae kwa pamoja na mimi na nyinyi tujadili hoja hizi za msingi, tupate majibu kwa haraka. Sawa eh? Lakini waling'ang'ania barua niipokee niijibu, na ni kweli nikaipokea mbele yao kwenye kile kikao, na siku ya pili yake mimi barua yangu nikawajibu. Sawa eh? Na majibu yangu yalikuwa mafupi sana, nikwambia kwamba ni kweli upo mpango wa uboreshaji wa kupata nini, wa kujenga stendi ya kisasa ya magari ya kusini. Sawa eh? Lakini zaidi nikawashauri wawasiliane na ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kupata majibu ya kitaalamu zaidi kulingana na hoja zao zile walizoziandika. Lakini nasikitika ni kwamba ni kweli walimwandikia mkurugenzi barua, lakini barua waliomwandikia mkurugenzi, kwa mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo wanapotosha ile kamati yao. Sawa eh? Na nitavisema. Mfano, kulikuwa na hoja moja ambayo inaonyesha mimi diwani ndio nilioitisha kile kikao chao cha kwanza, ambacho sio kweli. Naisoma mwandishi kama ifuatavyo. Barua ambao moja ya hoja ambayo barua alimpelekea mkurugenzi. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: barua yako yenye kumbukumbu namba hiyo, walitaja namba ile ya barua ya ambayo waliandikwa na mkurugenzi ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2025 ilijadiliwa katika kikao cha pamoja cha waliotumiwa kwa maana wamiliki wa majengo chini ya uwenyekiti wa diwani wa kata ya Charambe Mheshimiwa Twahili Shabani Kamona. Hali ya kuwa mimi sikuwa mwenyekiti wa hicho kikao na mimi sikuitisha hicho kikao, ila wao wenyewe walipowasiliana na mimi niliwashauri wafanye kikao. Sawa eh? Na mimi waniite kwenye hicho kikao nije kusikiliza hoja zao na niwashauri nini cha kufanya. Na baada ya kuita kikao chao waliniita, na kwenye kile kikao alichaguliwa mwenyekiti wa kuendesha kikao ambaye ni mwanamama, na nitakupa rekodi ya voice record ya kile kikao. Sawa eh? Kwa unaona tu moja kwa moja hoja ya kwanza ina upotoshaji. Sawa ndugu mwandishi? Lakini vile vile katika barua yao hii kuna aya nyingine wanasema kwamba diwani hajui lolote linaloendelea. Sawa eh?
Ambao nao kwangu mimi ni upotoshaji kwa sababu mimi niliwajibu kwa document. Kwa maana hiyo barua yangu inajieleza kwamba ni kweli mpango upo wa halmashauri wa kujenga stendi ya magari ya kusini. Sawa? Lakini niliwashauri kwa majibu ya kina zaidi wawasiliane na ofisi ya mkurugenzi. Sawa? Lakini lingine kuna aya ya mwisho ambayo wao nayo pia waliiandika ambayo inasema aya 9 kwenye barua yao, tunaomba majibu mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote kabla ya kikao ambacho Mheshimiwa Diwani alisema utafanya na waathiriwa. Tafasiri yake nini katika hii barua? Tafasiri yake ni kwamba mimi na mkurugenzi tumeongea, sawa? Tumeshakubaliana kwamba nitafanya nao kikao. Wakati ile swala kweli kwenye kikao chao niliwaambia hivi, ikiwa nyinyi mtakuwa mko tayari kukutana na mkurugenzi, mimi nichukue jukumu la kumuomba mkurugenzi muda wake, mimi na nyinyi tukafanya naye kikao cha pamoja kuweza kupata muafaka wa pamoja. Sawa? Kwa maana yake nini? Mimi kabla ya hapa sikuongea na mkurugenzi kuhusiana na wao kukaa nao. Sasa baada ya hapo, baada ya kuona majibu ya barua yao yamechelewa, waliniomba mimi baadhi yao. Sawa? Na baada ya kuona barua yao hii, upotoshaji huu ambao umefanywa, nikaona mimi nichukue jukumu la kumuomba mkurugenzi tukutane nao, ili pamoja na majibu atakayopewa kupitia barua yao, lakini pili, kama kuna hoja nyingine za ziada tupate uelewa wa pamoja. Nikachukua jukumu mimi nikamtafuta mkurugenzi na mkurugenzi aliridhia tukutane kwa pamoja. Sawa? Nikawapa mrejesho kupitia mwenyekiti wao Mzee Shayo. Mzee Shayo akanambia, bwana, kwa siku hiyo ni Jumatatu. Maana ilikuwa ni siku ya Jumatatu ya kikao. Akaniambia siku ya Jumatatu watu wengi wako kazini. Nikamwambia fanyeni kila ima tukutane na mkurugenzi kwa sababu hii tunajadili maslahi yenu. Sawa? Akaniambia bana, subiri na sisi tutatisha kikao chetu siku ya Jumapili cha wanakamati tujadili hii hoja ambayo umetuletea. Nikamwambia sawa. Na ni kweli siku ya Jumapili walitisha kikao, wakakaa wakajadiliana, wakanipigia simu wakaniambia bwana, tumejadiliana hapa, tumeona sisi kikao na mkurugenzi tusikifanye mpaka tutakapopata majibu ya barua yetu. Nikawaambia mimi nashukuru kwa majibu yenu, na mimi mkurugenzi namwambia bana, wanatakiwa wajibiwe barua yao zaidi, na watakia kila la heri kwenye kufuatilia barua yenu. Kwa maana hiyo barua yao sasa wanaotakiwa kufuatilia sio mimi tena, ni wao wanatakiwa kufuatilia majibu kwa mkurugenzi ya barua ambayo wao walioandika na mimi nakala wameniletea.